Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu, na tutafakari kwa pamoja ujumbe tunaopata kutoka katika neno la Mungu, Injili ya Luka sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi. Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Neno la Bwana. Mwinjili Luka anatusimulia utume wa Yesu unaoonesha mafanikio. Mara nyingi pia tumesikia utume wa Yesu unaoonyesha mitego mbalimbali, ama unaoonyeshwa kukatisha tamaa na pengine kukwaza watu. Lakini hapa sehemu hii ndogo kabisa Luka anatuthibitishia kwamba Yesu katika utume wake pia alipata faraja na hakukwaza kwa sababu ya utume wake. Hapa tunaambiwa mambo mawili. Kwanza, alitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na huo ndio ujumbe mkubwa kwamba Yesu kwa kweli utume wake ulihusu ufalme wa Mungu, yani utawala wa Mungu, kuwafundisha watu kwamba Mungu yupo na ndiye mtawala, watu wajiweke kwenye mikono salama ya Mungu iliyowaumba. Huo ndio unaitwa ufalme wa Mungu. Lakini pia ufalme huu wa Mungu hauna ubaguzi. Wayahudi walikuwa ni watu wabaguzi. Kwanza walimbagua mtu yeyote asiye Myahudi. Waliona hana haki ya kushiriki mambo ya Mungu, Mungu aliyomuita wao Mungu wa Israeli. Lakini pia kati yao wao wenyewe walikuwa wanabaguana, na ndio maana pengine kulikuwa na makundi mbalimbali ya kidini. Wao walibaguana hasa zaidi kwa misingi ya kijinsia. Wanaume walijiona kwamba ndio wenye hati miliki ya kufafanua na kuwa jirani na Mungu, kufafanua mambo ya Mungu na kuwa jirani na Mungu. Na wanawake walitengwa, walionekana kwamba hawana haki hata kama ni Waisraeli. Sasa Yesu tunaambiwa aliwaponya hata wanawake, tena wenye mapepo, na aliwapa thamani kubwa, walimfuata, hakuwafukuza. Kawaida watu walioitwa rabi, walioitwa mwalimu, walikuwa hawatakiwi kufuatana na wanawake, walikuwa hawatakiwi hata kuongea na mwanamke hadharani. Lakini Yesu alipotoa mapepo kwa Maria Magdalena, alipowaponya hawa wengine wanawake, aliwaacha wakamfuata. Na wao walipoona wamethaminika, pamoja na kwamba mila na desturi haziwaruhusu katika mambo mengi, waliweza kufanya kile ambacho mila na desturi zao hazijawazuia. Walikuwa na mali, walifanya mali yao itumike katika huduma ya Yesu. Walifanya kile walichonacho kisaidie katika utume wa Yesu. Kile walichoweza kukifanya walikifanya. Kile walichokuwa nacho ndicho walichokitoa. Mila na desturi kwa hiyo hazikuwa kikwazo kwao cha kuzuia wasimfuate Yesu. Na hapa Yesu ndipo anapotufundisha kwamba imani ina nguvu na inatakiwa iwe na nguvu kuliko mila na desturi zetu. Kimsingi, katika hali halisi ya kawaida, mila na desturi zetu zina nguvu sana kuliko imani. Lakini hapa Yesu anataka kutuambia kwamba tukiwa na imani ya kweli, tutatambua kwamba kumbe mila na desturi zetu zinatakiwa zijengwe katika msingi wa imani. Maanake Mungu awe ana nafasi ya kwanza na aziongoze mila na desturi zetu. Wayahudi katika mila zao na desturi zao za kuwabagua wanawake, Yesu hapa anaonyesha kwamba ni kosa na anawakaribisha wanawake. Wanawake ambao walijiona wanyonge, walijiona hawana thamani, kwamba hawana mchango wowote katika mambo ya Mungu. Sasa Yesu amewafanya wajione na wao wana thamani na kwamba wanao mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaendelea, kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unatangazwa. Hivyo hapa Yesu anatufundisha jambo kubwa sana, kwamba thamani ya mtu haiondoki kwa sababu ana dhambi.
Mtu thamani yake iko pale pale. Ana dhambi, yeye ni mwana wa Mungu bado. Ana kasoro yoyote, ana mapungufu yoyote, bado ni mwana wa Mungu. Kwamba ni mwanamke au ni mwanamke, ni mwana wa Mungu. Yesu anatufundisha kwamba wote tuna thamani kubwa mbele ya Mungu. Mbele ya macho ya Mungu wote tuna haki ya kupata wokovu, na hatuna haki wala sababu ya kumbagua mtu kwa sababu ni mwanamke au mwanaume, kwa sababu maskini au tajiri, kwa sababu ni wa kabila letu au sio kabila letu, kwa sababu tunaendana katika mambo fulani au hatuendani. Mtu yoyote ni sura na mfano wa Mungu. Mtu yoyote ana haki ya kupata wokovu maadamu tu anatimiza wajibu wake katika kutafuta huo wokovu, bila kujali jinsia, bila kujali kabila, lugha anayoongea au taifa analotoka au rangi alionayo. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wote, na wote tunaalikwa tutumie haki yetu ya kuingia katika ufalme wa Mungu pale tunapotimiza wajibu wetu wa kumwamini Mungu na kumfuata. Tumsifu Yesu Kristo.